Fungua macho. Waona?
Mashallah.
Nzuri?
Kwani umepata wapi hii pesa ya kuniletea hii ni Smart TV?
Oh, sijali, mimi nakwambia mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Mimi yani nataka sasa iwe mzuri, ung'are, nakwambia kutembea mbele ya Bujra akupende.
Bwana amesikia macho na niwasha, sijui shida ni gani, kichwa kidogo.
Eh?
Niambie, he, nana mabatia we?
Kichwa ya kuma. Wenyewe. Msomali.
Bara nana mafungulia mlango.
Asalamu alaikum. Ah, we naye mambo gani hayo bwana? Hata unikaribishi vizuri.
We mtu anagonga kenda bali, hiyo ndio discipline.
Basi nisamee, mimi sijakuja kuteta na wewe.
Haya, niambie kitu gani amekuleta hapa? Najua wewe unapenda sana maneno.
Wajua mimi sipendi maneno. Mimi leo ninakuja kwa uzuri ndugu yangu. Wajua mimi kila siku na wewe watu wapenda kugombana gombana, kuteteshana. Mimi nishakubali Bujra, najua yukupenda wewe na mimi nimeridhika, kwa hiyo nimekuachia kiroho safi. Najua utakuja kuwa mama kambo mzuri kwa mtoto wangu Asma.
Wallahi. Hapo sasa ndo ameongea kitu ile smart. Sasa hii wewe bana kwa dokoni uko very smart, perfect wewe.
So wajua the more siku zinavyozidi ndo the more akili inakuwa.
Unafaa ujikubali. Wahenga na mahanguzi wanasema ukichengwa tulia.
Sasa mimi niko na zawadi yako leo.
Wewe tena anabakia mimi zawadi.
Naomba ufunge macho alafu uangalie kule nikupatie zawadi.
Wewe uko na hakika ni zawadi ama ni mambo yako ile mzuri?
Zawadi naye basi si unisikilize mwenzako.
Ay, sawa, mimi nazunguka. Nafunga macho mama.
Funga macho.
Bismillah.
Ngoja hivyo hivyo. Usifungue sawa?
Ah, mimi niko sawa, wewe leta hiyo zawadi tu.
Afungua macho. Waona?
Mashallah.
Nzuri?
Kwani umepata wapi hii pesa ya kuniletea hii ni Smart TV?
Oh, sijali, mimi nakwambia mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Mimi yani nataka sasa iwe mzuri, ung'are, nakwambia kutembea mbele ya Bujra akupende.
Bwana amesikia macho na niwasha, sijui shida ni gani, kichwa kidogo.
Eh?
Niambie, he, nana mabatia we?
Kichwa ya kuma. Labda umechoka.
Ni vile sijapata usingizi smart.
Sasa basi mimi si nikuache uende ukapumzike, si ndio? Labda umechoka na kazi.
We niko na kichwa inauma sana.
Basi wewe pumzika, nitakuja baadaye nje kuangalie.
Sawa, tutaongea baadaye.
Haya, bye.
Haya, karibu bana. Sodo au baba?
Haya, bye. Haya. Msomali, yani hicho kichwa bado nataka yani uumwe na hutozaa kuanzia leo. Hey, yani mimi niache mume tuondoke hivi hivi, utanitambua wewe.
Wenyewe.
Dada, afadhali umekuja.
Kuna nini?
Dada, tumfikwa na mtihani hapa.
Wifi. Mtihani gani tena jamani?
Ujauzito umetoka. Mimi natoka kazini naja hapa naona hali ni hizi. Yalalamika kichwa cha muuma na amepata hiyo miscarriage.
Hapana bwana.
Nashindwa pia ni sasa mimba ya tano.
Ya tano. Jamani.
Tufanyaje jamani?
Pole wifi.
Maana hospitali tumeenda hatuna tatizo lolote.
Pole.
Kizazi chake kiko vizuri, mimi niko vizuri, lakini hali ni hii. Mbona tokea nzae Asma na Sofi sijapata mtoto mwingine?
Utapata inshallah kaka. Mimi hivi unavyoniona, huu mguu ulikuwa naja hapa kwa sababu yale mambo ulioniambia kwamba una shida kwenye kazi. Natoka kwenye kisomo Rabai, Rabai Power huko kuna ustadhi aitwa Farjallah. Kuna wifi yangu alikuwa na shida shida yake ya mambo ya kazi hivyo hivyo kama wewe, alikuwa amenielekeza. Sasa nikasema acha niende kule kwa kaka nikamuelezee naye aende. Naja napata huu mtihani. Pole wifi yangu.
Dada, wajua kwanza umegusa masuala ya kazi. Mimi hapa ninakuja na yangu naona ya huyu, hata sijamsimulia yangu.
Pole.
Mimi zile tenda zote ambazo ulikuwa nimepewa, zote nimezikosa.
Kaka.
Yaani leo wale ambao ulikuwa nikutane nao wote nimezikosa, nimekosa zile tenda. Contractor ambaye nilimpatia ule mjengo naye pia ameshindwa na hiyo kazi. Sasa ni malawama na mabosi, mimi mpaka nashindwa nimefanya nini.
Poleni kwa mitihani jamani. Sasa bila kupoteza wakati kaka, mimi kama nilivyokuambia nimetoka Rabai huko Rabai Power. Kuna ustadhi ni mzuri sana yuitwa Ustadhi Farjallah. Huyo ustadhi yuwafanya kisomo cha rukia cha sheria.
Rukia ya kisheria kabisa.
Rukia ya kisheria.
Kwa sababu mimi maustadhi wengi sana mtu ya kuambia yuwafanya kisomo, ukifika hapo kumbe ni mtu wa ramli, ni mtu wa nini wa nini.
Hapana, huyo yake ni rukia ya kisheria.
Hakuna cha kwamba upeleke kuku, sijui upeleke nini.
Hakuna mambo mengi, lakini pia huyo ustadhi yuwatibu majini, kutoa majini, kutoa uchawi, ain, sihri.
Naam.
Kama una shida yako ya kazi, umetupiwa uchawi kwenye kazi, Kama labda una nyumba zako zina matatizo kama zile nyumba zako kule chini wakumbuka, wapangaji wote walitoka.
Dadangu, yani si mimi yani naona twachelewa. Afadhali unipeleke huko kwa sababu pia nashangaa. Yani leo leo mimi nafutwa kazi zote na mke wangu pia yupata miscarriage.
Jamani.
Na wasiwasi kuna kitu hapa ndani ya nyumba.
Labda kuna kitu huwezi jua, pengine kumetupwa uchawi.
Hatuna sababu ya kuchelewa. Mimi naomba tukimbie huko.
Tutakusaidia yote hayo ya biashara pamoja na hii hali ya mke wako kutoka hizi mimba inshallah, na yatakuwa sawa bimashiatillah, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama asema Allahu jalla jalalu ameleta maradhi mengi duniani, lakini kila ugonjwa Mtume asema Mungu alileta dawa yake. Hakuna kitu kisichokuwa na dawa. Kwa hiyo inshallah ni nyinyi mukae katika matibabu vizuri, musomewe mpaka mupone. Ikibidi pia huenda tukawafanyia na hijama. Sihiri itakapokuwa inkwisha, huenda pia tukawafanyia na hijama. Maanake hii hijama nayo pia husaidia kuchoka choka, usubuhi waamka umechoka, kuondoa sihiri ambazo hazitaki kuondoka mwilini, viungo kuuma, damu chafu tu ya kawaida. Hiyo pia baadaye ukimaliza matibabu siku mbili tatu, huenda inshallah hizi pia nikakuuliza ufanyiwe inshallah.
Inshallah. Basi mimi nadhani kwa vile hatujajipanga na huenda ukataka mambo ya kuku labda ukataka tuje na nazi, ndio tuona afadhali utupatie siku tutakuja na hivyo vitu.
Inshallah.
Hakuna mambo ya kuku hapa na nazi. Kwanza hizo vitu kwa sheria huwa havifai, na hapa ni kusomewa na kupewa dawa tu. Ni ruqya ya sheria ndo yafanywa hapa. Hakuna mambo. Na ukisikia mtu akwambia lete kuku, sijui nazi, sijui mbuzi, sijui kuku mweupe, sijui chano, sijui tutakufanyia dhikiri, hayo kwa sheria hayafai ndugu yangu.
Ni maajabu haya. Sawa, sisi tuko tayari, nadhani tuendelee na kisomo ili haya matatizo angalau na sisi tuweze kupata nafuu.
Khair inshallah. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Bana yangu bana suniwekea kaka pilo kwa nyuma wale.
Sasa niweke mbili ama moja, ongeza.
Hata ikala hiyo ingine.
Usichoke mke wangu. Bado tu kama wiki tatu hivi mambo
Wewe unadhani kitu ni mchezo?
itakuwa hapalaliki hapa.
Kwanza wewe ndio utakuwa unabeba mtoto siku yote.
Abdul, haujafika? Hao watu wa clearing wamenipigia wanasema mtu afike hapo sasa hivi, mzigo ushatolewa bandarini. Wahi hapo ndugu yangu kwa sababu time zimeenda. Sawa, wewe hakikisha afika hapo haraka sana kwa sababu wananipigia hapa. Okay.
Kwanza leo hakuna kwenda kazi. Bismillah. Haya umechukua nani ya Safaricom?
Al, nisikilize Nuru. Fanya hivi. Ile gari imefika boda. Lakini sasa wanapiga wanaulizia ile document wewe hukuwapatia. So chukua gari kimbia boda sasa hivi kaka. Please kimbia boda sasa hivi. Wapelekee hiyo karatasi. Huo mzigo hauwezi pita hapo. Aya sawa.
Amwambia uendi kazi leo. Ndani kwa kazi.
Hizi ndo zapigwa sana zote zote.
Mlata lazima kabisa leo unakaa. Weka salad, tupa hiyo kitu flight mode. Wewe uko na bibi leo.
Manager, angalia, mimi nimekuambia nitakuja kazini after hii weekend kisha nikiwa weekend nyumbani sitaki kusumbuliwa manager. Sawa?
Maana mbona hizi simu bibi anapigiwa pigiwa kwani?
Wacha nizizime, nazima tu. Nisamee mke wangu. Yaani tulikuwa twalilia hizi kazi.
Lakini hamna shida.
Kisomo kimesaidia, rukia imesaidia pakubwa.
Unajua lakini bwana yako anapenda
Mimi nataka nikupe raha. Mimi pia nimejipatia maternity leave.
Wallahi.
Kuna wageni sasa. Hao wageni wako waambie wasije.
Sasa mtu hata wallahi hata huwezi pumzika.
Karibu. Karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, usiketi chini.
Msomali nisamehe.
Na mama Asma samaise.
Nini tena?
Nisamehe Msomali.
Unafanya nini? Mahali.
Kuna tatizo gani?
Mahawa.
Umemfanyaje mke wangu?
Wallahi hata mimi bana jua.
Nisamehe, mimi nilifanya kitu. Nilienda kwa mganga nikawaroga.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sasa mambo yaendelee vizuri, ninaamua nije niombe msamaha, mnisamehe.
Astaghfirullah. Msichana, wallahi wallahi wewe msichana, akimu mimi nilikwambia bwana yangu hapa kulikuwa na kitu.
Nisameheni. Nisameheni.
Amaona sasa shida ya huyu msichana.
Uliroga ili tu ifanyike nini?
Basi niahidi hautonipige nikwambie.
Mke wangu, mimi sina subra.
Baki Asma nisamehe basi mwenzangu.
Sina achana mimi kuachana.
Anaweza kuwa pia ametuma huyu kuua mtoto yangu wala.
Hebu niambie, ulienda kuroga tufanyike nini?
Wewe usipate kazi alafu huyo basi zae. Jamani, wivu ndo uliniponza. Baki Asma nisamehe. Mimi nakuja kuomba msamaha.
Msichana kumbe iko mchawi kabisa kabisa. Beba tena.
Huko nje anajisaidia.
Usisukume hivyo taratibu mzigo wangu.
Kwani ni wewe tu umeweza kupata?
Wewe Msomali, ngoja nikuulize swali Msomali.
Naserian. Naserian.
Yaani wewe, usishike.
Kumbe unakuanga na mpenzi na hujaniambia?
Usishike. Mpenzi gani wewe? Shika adabu yako.
Masai, hiyo ni yako, hata mimi nasimamia mahari wallahi si. Haya waria. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Kisaf Cargo hapa. Mzigo yako Farhia. Wacha niangalie. Hata ndio imewasili. Saa hii saa hii. Haye, utakuja tu hapa hapa tu. Sawa sawa. Huyu mtu niliambia hii mzigo aekelee hapa, sijui hata bahali ameenda. Unajua sasa sisi watu wa Kisaf Cargo tuko na mambo mingi sana. Hata mtu anaweza toa mzigo UK analeta hapa. Bado pia kama mtu anataka kununua kitu ya kutoka UK na hawezi pata direction, anakuja tu direct Kisaf Cargo, anatumanishia hiyo kitu, analetewa mpaka Mombasani. Lakini nashangaa sasa huyu mtu mwenye naagiza hata aondoshe hizi vitu sijui ameenda wapi. Mambo gani haya sasa?
Hapa ndo Kisaf Cargo.
Nyoka kiwete. Kwani hata wewe unakuanga na watu wa UK kukuletea mzigo huku Kenya?
Sasa wewe mbona unaniambia hivyo?
Maajabu.
Si sifa za Kisaf Cargo ziko kila pahali.
Waria sasa unanishangaza, unajua sasa hii watu ni kama mawaria wanakuanga wengi huko UK, wanatumanishia mimi mzigo huku Kisaf Cargo tunawapatia. Nashangaa sasa wewe nani anabeletea wewe? Ama niambie kama nataka nipatie wewe kazi ya kusafisha, kupanga panga mzigo.
Sasa kwa hiyo umeandikwa kazi hapa Kisaf Cargo ndo una mdomo wa kutupatupa.
Hapana, mimi nataka nikupatie kazi wewe nyoka kiwete.
Nini? Sitaki kazi. Mimi niliona duka huko nikanunua vitu nikatuma kwa Kisaf Cargo akaniletea hapa. Kwa hiyo acha mdomo mwingi.
Uko na hakika ulitumanishia UK mpaka Kenya? Unajua sisi ni watu wa kutoka UK wenye wako UK, si Kenya kwa Kenya tafadhali.
Bwana acha maneno mengi, mimi nafuata mzigo wangu, we niangalizie.
Wewe leta ile message yenye matumiwa niangalie siko maiba hapa.
Message hii hapa, mzigo wangu naomba umfika.
Enyewe siku hizi umekuwa mkubwa bwana, umeomoka hata watu wa UK wanakuletea mzigo.
Ah. Ndio hivyo sasa.
Nambari 8, kuja nikuonyeshe mzigo yako. Nambari 8, nambari 8, nambari 8. Hapana, sio huku. Ndio hii hapa. Kwani nyoka kiwete unaletwanga TV huku?
Tena usipige, usipige.
Wacha, unataka kuniambia hii ni TV ama ni fridge?
Ah, mimi nitajua huko mbele mbele, wewe acha nini.
Haya, baba bana. Wow,
Ah, mzigo ni mzito, hauna mtu akaja kunisaidia.
wako waje, lakini sasa wewe kierere yako ni mingi waria. Sasa utaki hata mtu akulete.
Nitie mtu, yani huu mzigo wangu wa kutoka huko UK huko sitaki hata uvunjike, watanitambua.
Sisi Kisaf Cargo tuko vizuri sana, tutakupatia hata mtu akutolea nje. Wewe ala kachori. Sijui ala kachori or what?
Anifikishe mpaka nyumbani.
Ala kachori. Wewe Masai wara unaendanga wapi? Mbona usikane mimi hapa bali niko? Unataka kazi ama utaki wewe?
Mimi ashakuwa huko nje anajisaidia.
Bebe mteja.
Usisukume hivyo taratibu mzigo wangu.
Kwani ni wewe tu umeweza kupata?
Wewe Msomali, ngoja nikuulize swali Msomali.
Naserian. Naserian.
Yaani wewe, usishike.
Kumbe unakuanga na mpenzi na hujaniambia?
Usishike. Mpenzi gani wewe? Shika adabu yako.
Masai, hiyo ni yako, hata mimi nasimamia mahari. Wallahi sisi kama watu wa Kisaf Cargo, mimi najitolea wewe nakuletea mahari.
Matamu mimi anaona huyu Anapenda.
Anapenda nini? Wewe Msomali kama nivi nabeba mwenyewe mzigo. Usinishike.
Atakubebea.
Yala, yala, tafadhali anaomba mimi kitoko tu.
Kidogo nini?
Atakubebea
Msomali usaidia wapi?
Anasaidia wewe bure. Anasaidia wewe bure.
bure.
Usishike, utaharibu mzigo wangu wa UK Msomali.
Saidia baba, saidia. Waria, saidia wewe, saidia hata usijali.
Acha, acha, acha tu anasaidia wewe bure. Hapana toa kitu chochote.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo bana, unanitia nini?
Naserian, tafadhali anaomba tu.
Nakwambia acha mzigo wangu. Acha mzigo wangu.
Yalla, yalla.
Wewe, nini?
Bebea yeye, bebea, pelekea nje huko.
Tafadhali.
Mimi sitaki.
Mpatiane huko.
Hapana lipa.
Endeni muone huko.
Haki ya Mungu sitaki.
Hapana lipa, mimi anasaidia wewe bure.
Mbona ushatia nuksi wewe? Wewe Msomali, mzigo wangu sijui Msomali wala nani. Wewe. Wewe.
Patia yeye, ako sawa Masai.
Wewe nani, nipe mzigo wangu weka chini. Ako smart nini? Ako smart nini wewe?
Naserian.
Ama zako ama zangu.
Mimi anapenda wewe.
Nakwambia weka mzigo wangu chini.
Pelekea yeye muone kabisa.
Mimi yako radhi anafanya kitu yoyote kwa sababu anapenda wewe sana.
Patia
Unapenda nani?
kabisa.
Naserian.
Mimi sikutaki, mimi sikutaki.
Mimi anafanya kwa sababu ya upendo niko nao rafu.
Shukisha.
Acha tu anafanya mimi.
Shukisha, napata panic attack mbaye Masai, shukisha mzigo wangu chini.
Naserian.
Shukisha, nitabeba mwenyewe. Uweke hapa mgongoni nitabeba mwenyewe, sitaki.
Naserian, acha. Naserian.
Ah, sitaki na sheria nini? Weka chini. Yaani siwezi kukupiga kwa sababu huu mzigo wangu wa UK utauharibu. Uache. Toka, toka. Nakwambia achilia.
Naserian, Naserian.
Wewe Msomali njoo uongee na Masai wako.
Pelekea yeye, pelekea Oria, peleka, peleka, peleka. Masai ako sana, ameamua
Mimi anataka agisa ng'ombe na kesa kako analeta hapa anabeba na wewe matama.
Ule mzima huyu.
Walai, mimi nasimamia Kisaf Cargo naletea wewe ng'ombe kutoka UK. Twende, twende, twende.
Msomali.
Peleka mahali na ishapelekwa, enda huko.
Msomali. Msomali nitakutia ngumi nyingine.
Naserian. Naserian.
Wewe nakwambia achana na mimi.
Hata mimi nipumzika bwana, enda na Masai huko.
Acha tu anasaidia. Mimi yako leta mahari kupitia tatu kakao.
Mahari gani? Mimi sikutaki wanitemea mate usoni bwana, niachilie.
Naserian.
Acha mzigo wangu.
Masai amependa kupenda Oria.
Mimi
Nakwambia mzigo wangu uno wewe Msomali ukivunjika uno.
Naserian.
Mimi napatia wewe kwa mkono, wewe na Masai yako.
Mkono gani?
Patianeni huko mapenzi na mahaba.
Wewe kachor. Hiyo wajua ninamaliza laki ngapi?
Peleka kachori huko, peleka yeye, peleka.
Naserian. Fadhali naomba tu nafasi.
Wajua nitakupiga Masai.